Kuna wafanyabiashara wanaogopa pia TRA, lakini wamepata dawati la kuzungumza ili waweze kutatuliwa kodi zao au kupewa uhalisia wa jinsi ya kulipa kodi. Nichukue mfano mkubwa sana, yani ambao wafanyabiashara wengi walikuwa na changamoto kubwa ambayo watu walikuwa wanakadiriwa kodi ambayo sio. Unaona mtu anakuja na makaratasi yake anafika hapo, lakini anakadiriwa kodi ambayo sio, kwa sababu hawajafika kuona vitu ambavyo anavyouza au ukubwa wa kitu ambacho anachokiuza. Kwa hiyo wanavyopiga ule uwiano wa kodi wanaupiga bila kuelewa kwamba huyu anaweza kuuza mauzo yake kwa siku anauza kiasi gani.
Wafanyabiashara wadogo, kwa sababu kipindi cha nyuma mfanyabiashara yoyote ukimwambia afike TRA kwa hiari yake ilikuwa ni vigumu sana, lakini sasa hivi tunafika TRA, tunakuja kwenye kikao kama hiki cha uzinduzi wa dawati. Kwa hiyo TRA wamefika mbali sana ili kutafuta kuwa karibu na wafanyabiashara, na sisi tunashukuru kwa kuona kwamba imetutambua na tumepata chombo kingine cha kuweza kupeleka malalamiko, kero zetu na kujadiliwa. Kitatusaidia sisi kufanya biashara zetu badala ya kuogopa. Ukiona mtu wa TRA unamkimbia, sasa hivi hatutakuwa tunamkimbia tena. Kwanza wengi walikuwa wafahamu hicho kitu, tofauti na dawati ambalo limezinduliwa leo, unaliona limepanuka, limekwenda kila wilaya na unaliona uwazi wake. Kwanza yani kile kitendo cha kuwa wazi kwamba lile dawati tumewekwa wazi wafanyabiashara. Leo hii ni kitu ambacho kinatangazwa sehemu zote kwamba TRA kuna dawati ambalo la uwezeshaji la wewe mfanyabiashara, aidha unataka kuanza biashara ama umefanya biashara ikawa inasuasua, unaweza kwenda pale ukaona kwamba kama ulikadiriwa vibaya, unaweza ukalalamika pale ukapunguziwa yale makadirio yako ukarekebishiwa. Kwa hiyo ile huduma kwa mteja ilikuwa itusaidie, lakini dawati tunaona kwamba litatusaidia sana kama sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo tunaokuwa.
Viongozi wa serikali mkoa wa Kilimanjaro wataendelea kushirikiana na TRA na taasisi nyingine kuhakikisha mkoa wetu unakuwa kitovu cha biashara na uwekezaji kwa kutoa huduma bora, kupunguza urasimu na kuwezesha wafanyabiashara wote kukua. Hivyo naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Kilimanjaro kulitumia dawati hili ipasavyo kwa kushirikiana na kujenga mazingira yenye uwazi, haki na staha kati ya serikali na sekta binafsi. Ndugu zangu, tunajenga nyumba moja, wafanyabiashara na sisi serikali tunajenga nyumba moja. Hakuna haja ya kugombana na serikali, na sisi serikali hatuna haja ya kugombana na nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Na ukiwa unajenga nyumba, zamani tunasema kwa nini tugawane fito, lakini sasa tunasema kwa nini tugawane matofali, si ndio jamani? Zamani fito, sasa tunajenga kwa nini? Kwa matofali. Kwa hiyo kama tunajenga basi matofali yote yaende pale, tujenge nyumba moja ikamilike, halafu tunahamia nyumba nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara, ni lazima muwe wawazi, muwe na staha kati ya serikali na sekta binafsi.
Dawati hili linajengwa kama daraja kati ya serikali na wafanyabiashara kwa lengo la kujenga mahusiano yenye tija, kuaminiana na kuleta maendeleo ya pamoja. Zinatatuliwa kwa wakati na kwa ufanisi na kwa weledi. Dawati hili litatoa huduma za karibu kwa wafanyabiashara ikiwemo elimu ya kodi na haki za mlipa kodi, ufafanuzi wa sheria na kanuni za kodi, ushauri wa kodi kwa biashara ndogo ndogo, za kati na kubwa, pamoja na kupokea na kushughulikia malalamiko na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika shughuli za kila siku. Kwa ujumla, lengo kuu la dawati hili ni kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara kufanikisha.
Shughuli zao kwa ufanisi na kwa kufuata sheria.